Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Maana huku ni kama watu hawapendani ama unaona aje?
Si nimeona kuna wale wawili wako pale, wale nimejaribu kuwasimamisha hapa wameenda hivyo. Ananiambia sijui wameenda kupeleka sijui ati vitu kwa madhe.
Wamekataa. Huku lazima tutapata couples.
Hapa kuna wamama wamekaa hapa hivi, si unaweza uliza rada?
Si hapo nimeona hakuna mwanaume.
Hakuna. Lakini kwani hawana mabwana nini? Unajua kuanga na hiyo nguvu ya kuuliza.
Anza. Tuanze tu tutapata.
Kuna ule ako huko lakini ako peke yake.
Ama yes. Hello, hello, hello our good people. Sisi tuko ground tunatafuta couples. Tunatafuta couples tuwa sanitize. Tuwa sanitize tupate unga na tusaidie watu. Sababu pia niliona hiyo kitu inasaidia watu. Kumbe watu wamepanga wanakuanga wamepanga vitu zingine ndani ndani huku.
Kuna wale wako huko huko wako mbali sana, na kuna wengine bado wanakuja hii side.
Wapi?
Kuna mama cheki cheki, come hii side, come hii side, achana hao.
Eh?
Come hii side, come hii side.
Hiyo side kunao?
Come uone.
Mbio mbio. Mbio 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 mbio.
Lakini nakaa ni kama hawa ni kama ni wazazi ama sielewi.
Ah, yes. Yes, yes, yes.
Acha niko
Yes, yes, yes.
wale hata ile side ni wamama tupu.
Nimewaona director. Sasa nijifanya ni njia naulizia. Ndio tuone venye mambo yatakuwa. Hello. Mzee.
Mzuri mzuri.
Mkaje?
Ah, tuko sawa. Ah, ye ye.
Ah, pole pole kwa kusalimia hizo.
Ah, ye ye, yes yes.
Yes.
Habari ya masiku.
Nzuri.
Okay, sema.
Nilikuwa nauliza njia, ni mahali nilikuwa nauliza hivi tumepotea na
Njia. Njia ya kwenda wapi sasa?
tulikuwa tunaenda ACK hapa, ACK ya hapa.
ACK pande hii na huku kuna ACK wewe.
Mzae kwanza ako mbali.
Ah, ngoja ni kama kijana yangu, acha nimuonyeshe njia.
Tunachelewa, tunachelewa.
ACK iko pale chini.
Wapi hapo?
Pale chini ukipita na hiyo barabara na hapo pande unaenda direct hapo na hapo chini.
Nitaenda ile lami yenye naona hapo.
Nilikuwa nichukue mtoto ndeke yake twende haraka.
Achana na mtoto, hii ni kama kijana yako, acha tumuonyeshe njia.
Mama nauliza njia na si kwa ubaya ati niko na ubaya.
Eh.
Mimi nilikuwa tu nataka kujua.
Unajua ni venye tuko na haraka.
Ah, ngoja mtoto atakaa hapo, acha tumsaidie huyu kijana.
Ni sasa unielezee juu naona hata ni kama mzee ameonja kitu.
Ikiwa ni mtoto yako utafanyaje? Eh?
Nisaidieni tu. Mimi nauliza njia ya pale kufika pale, nifike hapo ndio nimalize.
Eh, njia uteremke hivyo, ukiteremka hivyo, ukipita na hapo chini, hapo utapata hiyo njia.
Amejua, ameshajua sasa
Ah, sijaelewa bado.
Ngoja, ngoja, ngoja.
ni nini?
Ni nini? Kwani mko na mambo?
Hii ni kama kijana yako.
Kwani mko na mambo yenu? Hata mna attract.
Hata akijua, acha tumudirect, teremke hapo na ufike hapo.
Niguo ndĩroria atĩrĩ, wĩ Mũgĩkũyũ?
Eh, ndi Mũgĩkũyũ.
Ndathi neno rĩ.
Eh, ũgũikũrũka ũguo biũ, wakinya hau ũikũrũke hau kĩanda, nĩ ũkuona kĩbara kĩngĩ
Ndakinya kũ?
Utaulizia pande.
kĩandĩkĩtwo ACK.
Ukifika hapo utaulizia, hebu tuende.
Mama usiniambie wewe basi.
Wacha, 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 wacha bibi yangu,
Niki ni nini sasa? Si tuende.
Sikizeni,
Ai.
wacha.
sikizeni, nisikizeni.
Tiga maũndũ maingĩ.
Unaona hata vitu zingine mnataka mnasikiza mtu hata hamjui.
Eh, wacha mambo mingi, wacha, wacha eh.
Ama mimi ni baraka kwenu.
Tuende, unajua niko na haraka mtoto saa hii ni saa ngapi wewe, ni saa
Pale kama pale naenda kupeana pesa. Imagine.
Eh?
ngapi?
Pale naenda kupeana pesa.
Ni saa ngapi wewe? Unaona ni saa 5:28.
Anaenda, unasikia anaenda kupeana pesa. Ah, ngoja masaa usijali na masaa.
Haki wewe.
Nasema aje?
Eh?
Simsikize hata hii point hii ni ya maana.
Eh.
Pale naenda kupeana pesa.
Tu tuende.
Unasikia anaenda kupeana pesa.
Naenda kupeana pesa na wauliza hata labda hata mjui kama mngenielezea vizuri ningewapatia 1000.
Pesa hii.
Eh.
Pesa ya nini?
Eh.
Unapeana pesa?
Nilikuwa si pesa nilikuwa naenda kupeana. Sasa nawauliza tu vizuri.
Eh, si hata hizi angetupatia pesa. Pesa ndiyo tunatafuta.
ACK iko wapi? Ndio niende nipeane pesa.
Nini bibi yangu? Pesa ndio tunatafuta.
Oh, kama ni maneno ya pesa, sina shida.
Eh. Eh, pesa ndio tunatafuta wewe.
Sina shida kama ni maneno ya
Na sasa unajua mlikuwa mshanitreat vibaya, hata nashangaa naweza ongea
Sasa ukipata
Ai, aki pole, aki nisamehe.
ngoja.
naweza ongea aje na nyinyi?
Ah, ngoja.
Huyu mama alikuwa ashaanza paka kunitusi.
Aki pole. Pole, unajua ni ile haraka
Ah, ngoja wewe, mtu
Ah.
nilikuwa nayo, aki pole.
huongea, acha na huyu.
Si hivyo, shida ni kunitreat hivyo na mimi ni
Pole sana. Ni ile haraka nilikuwa nayo, understand wa mama aki.
Eh.
Venye tunangojewa na kazi huko nyumbani. Mtoto ndio yako huko daycare, aki pole sana.
Ngoja, pesa ndio maana.
shida ni kutreat mtu mwenye hela zake,
Pole pole.
Lakini unaona mimi niko sawa.
mtu mwenye pesa.
Ah, wewe, mimi niko sawa.
Wewe ulikuwa sawa. Huyu hata naweza mpea 500 lakini wewe venye umenitreat, huyu hata atafanya hiyo 500 nisikupee.
Eh? Eh, nipatie wewe.
Aki pole. Aki, aki.
Eh.
Tusamehe,
Ah.
Eh, msamehe.
nisamehe tu. Najua nimefanya makosa lakini ni ile
Hiyo si poa, hiyo si poa, hiyo si poa.
Eh.
haraka nilikuwa nayo, aki nisamehe.
Hiyo si poa.
Eh.
Pole.
Pale naenda kupeana pesa. Na si pesa kidogo.
Ah, wacha pesa ndio tunatafuta.
10,000.
Ndio tuna 10,000.
10,000. Na vile tumekaa njaa hiyo mwezi mzima eh.
Lakini
We, guy.
We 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 we.
He.
Tuwekee kwa simu ama.
Hapo tutasaidika. Unapeana aje?
sasa hata mtaki nielezee. Nataka hebu angalieni pale. Mnaona nini hapo?
Ni nini?
Si unaona jamaa ako hapo ako na rasta. Huyo mwenye anainua mkono. Si unaona?
Nimemuona.
Huyo ni yeye mwakilishi wetu.
Kwani mnachukua na kamera ama?
Si sasa wacha nikwambie ni kwa nini iko hivyo. Huyo ni yeye mwakilishi wetu.
Mwakilishi
Pesa tukipeana, tukipea familia kama hii, lazima turekod, tutumie wakubwa sababu wanakuanga wametupea pesa,
Watu wakubwa.
Okay.
wasione kama tunakula tukidanganya ati tunapeana couples. So mi pale nilikuwa naenda kupea couples. Mi sijui kama nyinyi ni couples ama ni brother na sister.
Sisi ni couples, huyu ni bibi yangu.
Kama yeye ni bibi yako, mko tayari?
Tuko tayari.
Acha niongee na yule mkubwa wangu ako pale, anipe ruhusa ni saini mahali, nikuje tuanze.
Tupatiwe
Msimame hapa mkiangalia kwa dakika tu moja, si ndio?
pesa. Tupatiwe pesa wewe, pesa.
Nisaidie hiyo mic.
Haya, hawa lazima wangekubali do.
Haya, hawa wako njaa ya pesa.
Pesa itawekwa kwa simu yangu.
Sasa venye mumeitikia nyinyi couples. Before tuanze, mumeitikia nyinyi couples.
Ni couples, huyu ni bibi yangu. Unaona vile yako sawa wewe? Na mimi niko aje?
Tunaweza kaa pale. Tunaweza simama pale tuondokee watu kwa njia.
Sasa kaa pale. Tuongee.
Kujani niwaambie.
Pesa, pesa wewe, acha kucheza na pesa.
Pesa. Mambo watoto.
Pesa ndio tunakuja kutafuta wewe.
Tusimame hapo, unaona hapa? Hapa. Sijui kama director anatuona vizuri atuambie. Director, tuko sawa? Tuko sawa? Sawa. Nataka mkiwa hapo muangalie hii side. Yaani mkuwe mmeangalia ile picha. Unaona ile kamera? Hivyo sasa. Alafu naomba sasa niwaweke nini? Niwaweke hii kitu. Niweke huyo na mimi nikae na hii. Sasa wewe ukiwa katikati yetu itakuwa inakuchukua. Unaona? Hii ndio huwa ina pass message. Venye mnaongea inapeleka kwa ile kamera.
Kwa ile Okay.
Unaona? Hiyo nayo kamera inachukua hiyo voice inapeleka kwa wakubwa wenu wetu.
Kumbe. Okay.
Wanaona ni ukweli tumepata couple. Sasa venye nyinyi nawapea 10,000 pia mimi nalipwa. Nikipata couple moja nalipwa 1,000.
Unalipwa
Unalipwa 1,000.
Unaona? So mimi hata naomba mkue couples. Kama nyinyi ni couples, mimi nishaitisha dhaumo.
moja.
Moja.
Nyinyi na nyinyi mmepewa nini? 10,000.
Pesa mnatupea hapo hapo.
10,000, hapo hapo.
Hapo hapo inaingia saa hii, hata wanatuona.
Hai.
Hata mnafaa muwasalimie pale.
Lakini vizuri hivyo aki.
Ni vizuri tupatiwe hiyo pesa wewe.
He, ni vizuri, ni vizuri aki. He.
Hai.
Hebu kwanza salimianeni, nataka usalimiane.
Haya.
Wewe usalimiane pale kwa TV.
Oh, tusalimiane pale.
Usalimie watu, uambie unaitwa nani.
Okay.
Alafu sasa huyu asalimie watu, awaambie anaitwa nani. Hebu salimia watu.
Kwa majina yangu mimi naitwa Haron Maina Kimani.
Harun Maina Kimani.
Maina Kimani kutoka huko Mtogo Mdogoro.
Mtogo Mdogoro.
Mtogo Mdogoro huko.
Yes. Maina ati wewe hapa nitapiga mtu teke meno itoke.
Maina Patrick Kimani. Maina Patrick Kimani.
Maina Patrick Kimani kutoka
Ni muko Mtogoro Mdogoro na huko.
sawa. Mami na yeye tusalimie, wewe uko na mic. Tusalimie.
Mimi naitwa Mere Muthoni
Mary Muthoni Maina Kimani Patrick.
Maina. Mere Muthoni Maina.
Sawa. Na nyinyi ni couples.
Hii ni bibi yangu.
Yes, sisi ni couples. Huyu ni bwana yangu.
Ningetaka sasa tuanze sasa interview. Hii pesa inapeanangwa tukiongea, tukijua ni ukweli nyinyi ka?
Mkapo.
Kuna maswali kadhaa ambayo nitawauliza. Maswali tu simple, yeah. Maswali tu simple. Naweza kuuliza mlijuana lini hivyo, yani mko na watoto, yani maswali tu si ndio ile serikali.
Irekodi pale.
Oh, tunaambiwa tukae hivi. Oh, hapa mbele.
Aje?
Tunaambiwa tukuje hapa. Unaona hapa? Tusimameni hapa. Si pachafu, si ndio? Pesa. Hapa tuko sawa? Oh, juu ya barabara. Sawa. Kujeni hapa. Anasema ni juu ya barabara hapo, tutoke hapa kwa barabara
Oh,
Oh.
tusifungie watu.
okay.
So nataka tujuane kwa undani. Nijue hii kapo kama ni ukweli ama mumefika. Labda mnaweza kuwa mlikuwa mnajua napeana pesa mkanifuata. Nataka nijue Patrick na Mary.
Mary.
Naona nyinyi ni kama rika wazazi wangu. Ningetaka kujua mlijuana lini
Tuko na miaka mingi.
ama mlioana lini?
Tulioana 1980. 81. 81 ndio tulioana.
Yeah.
Yeah, 81. First born yetu ni ya 81. Si ndio Mary?
Yeah, ni ukweli.
81.
Kwani ulioa huyu akiwa na miaka ngapi?
Huyu alikuwa mdogo hata kufikisha miaka 17 hapo.
Siku hiyo hakukuwa na maneno mingi.
Madam, acha nikuulize wewe. Huyu unajua nasikia hata kuna kakitu nasikia ameonja. Ongea tu kweli. Ndoa yenu ilianza lini?
Tulioana 1981. Venye anasema ni huko.
81.
Na ukianza kudanganya
Venye amekuambia ndivyo kuko.
81.
1981.
Yeah.
Tumekaa miaka mingi.
Miaka hiyo ni miaka ngapi?
Hiyo ni miaka almost
Almost 40.
Right.
Ama
40, 45.
4.
45. Kwani wewe uko na miaka ngapi?
Mimi niko almost 52.
Kwani ulioa ukiwa na miaka 12?
Siku hiyo
Hapana, hii hesabu kuna mahali haingiani.
Akiwe wacha yako.
Na mkianza kudanganya kwa hii nini, tunapeanga watu wako true. Ndio maana hiyo kamera iko pale. Sababu mpaka wakubwa wetu wakiangalia waone hiyo kuna kitu yenye haiendani vizuri, hiyo pesa itatoka. So hebu niambieni ukweli, mlioana lini?
Kuoana sijui.
Wacha nikuambie ukweli.
Yes, ongea tu kwa pesa mchukue. Unajua hapa ni pesa.
Tulioana 204.
204.
Yeah.
204. Sasa nilikuwa nataka kukupima, niangalia vile unataka ama ni bibi yangu na nilikuwa nataka.
Ulikuwa
Nilikuwa nataka nipime vile unataka.
unataka kunipima? Sasa hapo nimeanza sasa. Ndio nimewaambia hii kitu ikiwa pale kamera inachukua information. Kuna wakubwa wameketi hivi wanawaona.
Unaona, unajua.
So hii pesa before itoke lazima wapitishe kila kitu.
Kila kitu.
Mumesema mlioana 204.
04.
04.
204, mimi nilikuwa na miaka ngapi? Mimi nilikuwa na miaka 4.
Nne.
We.
3. Hata ni 3.
Hey.
201, wewe kuzaliwa ni 201.
2000.
2000.
2000.
Okay.
Si unaona sisi ni wazee tuko na watoto wakubwa.
Sisi ni wazee. Almost
First born yako na ya 18.
18.
First born wenu ako 19 years.
Yeah.
We na mko na watoto wangapi?
Tuko na wawili. Na tunafanya bidii tuangalie ama tutapata mwingine.
Watatu.
Watatu.
Yeah.
Tutafute watatu.
Mibaraka hutoka kwa Mungu, si ndio?
Ni baraka.
Tukiomba Mungu alafu sasa ile ingine unajua tena haiwezi kuja na Holy Spirit. Mambo ikuwe sawa. Mtoto atakuja, si ndio?
Mtoto wake.
Mungu ni yeye analetanga kwa wakati wake. So asanteni. Mumeniambia mliona 204.
204.
204.
Mko na watoto wawili. Si ndio?
Yeah.
Tik. Tunaendelea pale inaenda ikifanya nini?
Ina.
Oh.
Inaenda wakiweka tik. Sasa ningetaka kuwauliza kuhusu ndoa yenu. Hii ndoa yenu. Nimesikia mumekaa miaka mingi. Hiyo miaka si michache by the way. Hiyo miaka si michache.
Si midogo.
Sio ndogo.
Kukua kwa ndoa kwa hiyo miaka si michache. Mnapitianga changamoto. Kuna changamoto za kimaisha, yani za ndoa. Ni changamoto kama gani mnapitia kwa ndoa? Nyinyi wenye ndoa, ni changamoto gani mnapitia?
Changamoto ni mingi. Saa ingine mashida, saa ingine tunakosana, tena
Kama gani?
Yeah.
tunarudiana bado.
Oh, kuna wakati so mpaka old couples kuna wakati wanakosananga mnapata.
Mashida inakuwa mingi. Hata wakikaa pamoja lazima watu wapigane, watu wafanyane hivi, nikikasirika yeye akasirike, si unaona? Lazima watu wapigane.
Na niulize, mnaweza ni suluhisho gani huwa mnatumia njia gani kusuluhisha njia zenu? Sababu hapa nje kuna watu ambao wanakosa conflict resolution, yani wanakosa venye wanaweza nitaiweka aje kutatua shida. Ni njia gani mnatatua shida yenye mpaka saa hii mnajipata mko pamoja, hata baada ya kupita mabonde, milima nini, unapata tu bado uko na bibi yako, hujawahi kufukuza.
Kutatua.
Ama ushaifika mahali unamfukuza unamwambia rudi kwao?
Hapana. Sijai.
Ongea ukweli, ushaifukuzwa mama, unaambiwa uende nyumbani hivyo, labda mshaikosana yani for a long time.
Si for a long time hapana.
Warunga time hapana.
Ni kama ama wiki moja hivi, ikipita siku moja hivi.
Ni siku moja ama wiki, wiki moja.
Hiyo wiki unaenda kwenu ama uko tu hapo nyumbani na umenyamaza?
Naenda kwetu. Yeah.
Anakukujia.
Sasa natafuta wazee, naenda tunaenda tunaongea huko kwao tukiwa na wazee wengine.
Ananikujia.
Asante. So mmesema ni njia gani mnatumianga kutatua shida zenu?
Kama tukisema ikiwa ni mambo ya pesa, tukikosa pesa, huwa naenda kibarua, mimi naenda kibarua, hiyo tunatatua. Ikiwa tufika mahali ati tumekosana, namwambia tusameheane.
Yeah.
Oh, kuongea.
Mambo ni kusaidiana.
Tunaongea pamoja.
Kwa hivyo nyinyi si wale ambao wanatumia nini?
Hapana ngumi, hapana.
Hapana. Sisi huwa tunasaidiana tukiwa pamoja, akienda kibarua, mi naenda huku na yeye anakuja na unga yake, mambo inakuwa sawa.
Jioni tunapata kitu.
Sorry to ask, hata kama ni secretive, unafanya kazi gani?
Mi kazi yangu ni fundi wa mawe.
Wewe ni fundi wa mawe.
Masonry.
Ehe.
Na wewe mama?
Mimi nafanyanga tu kibanda ya mboga.
Oh, kibanda ya mboga. So breadwinner ni nani? Nani hiyo kazi unapatanga, hiyo kazi ya fundi unapatanga kila siku?
Sio kila siku. Naweza pata kwa wiki, nipate siku tatu, siku ingine nikose.
So ile wakati ambao umekosa, mama anasimama.
Anasimamia. Anasimamia.
Ni vizuri, naona mnapendana. Naona mnapendana na ni vizuri. So nilikuwa nauliza watoto wenu umesema kwanza kwa 18 years.
18
Yeah.
Na wa pili?
Wa pili ako na 14 years hapo. 14.
14 ako na 14.
Anasema hapo. Ni ukweli ni 14.
Ni 14.
By the way, wazee wajuangi ni miaka
14.
Ako na 14.
14 years. 18 na 14.
Yeah.
Ni boys ama ni girls ama ni boy na
Wa kwanza ni kijana, hiyo mwingine ni msichana.
Sana.
Wa kwanza ni kijana, huyo mwingine ni msichana.
Yeah.
Na watatu bado mnatarajia.
Tunatarajia watatu na Mungu atatupea.
Tunatarajia.
Amina. So tumepita mpaka hapo. Kuna maswali ingine bado ningetaka kuwauliza. Kwa ndoa yenu kuna hata kama kuna hiyo kukosana, kuna mmoja wenu ashai cheat, unapata labda umepata ako na uhusiano na mwanaume mwingine, ama mam unapata ako na uhusiano na mwanamke mwingine. Kuna mtu ashai cheat?
Hapana.
Hapana, hatujaifika hapo.
Mimi kwangu hapana.
Eh?
Hatujaifika hapo.
Hatujawahi.
At all, at all.
Atoa.
Eh?
Labda nisikie na sijawahi sikia. Labda ni siku moja
Hujaisikia mpaka rumors.
Hapana.
tu nilienda nikakaa wiki mzima, hakuwa anajua ni wapi. Sasa akaanza kusema nilikuwa kwa mwingi, lakini after all akaona ai alikuwa kazi.
Ulienda wiki mzima bila kuongea?
Bila kumwambia niko wapi.
Na mpaka wale wanasemanga ulikuwa kazi.
Saa ile nilipigiwa simu nikauliza, ako wapi? Namwambia arudi kazi. Sasa akaona kweli huyo mzee alikuwa kazi hakuwa mahali ingine.
Oh, akaamini.
Akaamini.
Ni sawa sawa. So hakuna moja, hakuna hamjaijipata kwa zile kesi za
Ai, hapana,
Hapana, hapana.
ati naona mpaka wanandoa wenye wamekaa miaka mpaka 20
sijawahi.
Hapana.
wanakosana, sijui sababu mmoja amepatikana sijui na akifanya hivi ama mwingine akifanya hivi.
Hapana.
Nyinyi hamjaijipata kwa hiyo state?
Hatujaijipata.
Hatujawahi.
Hata mkikosana mnakosania vitu zingine zenye si mambo na uhusiano.
Yeah.
Asante, hiyo ni ndoa nzuri. Ningetaka kuuliza, how sure are you huwa nyinyi ni couples ati hakuna mtu mwingine ako na huyu, na wewe how sure are you hakuna mtu mwingine ako na huyu, ama unajuaje?
Sasa kulingana na vile mimi namuonaga na vile tunakaa kwa roho yangu, mimi namjitolea kwa roho yangu, namwambia serious, sina mwingine, hata yeye anajitolea, ananiambia ukweli, mimi usidhani ni hii hii na hii, hapana.
Anajitolea.
Usinikusu ati niko na mtu mwingine hapo.
Mimi huwa na mwaminifu kabisa, no.
Sasa tunaaminiana hivyo.
Yeah.
Oh, mnaaminiana.
Yeah.
Ni sawa. So nilikuwa hiyo stage nyingine sasa, nilikuwa nataka kuwapatia chance. Niwapatie chance. Mkiwa hivyo. Mkiwa hivyo.
Yeah.
Mwambiane maneno matamu.
Yeah.
Huyu ni bibi yako. Huyu ni bwanako. Unajua mimi najua as time goes, kuna ile wakati unapata uko kazi sana. Uko kazi hata labda saa hii hata mkikuja hivi mlikuwa mnaongelea kuhusu biashara, kuhusu shamba fulani, kuhusu nini. Hamjaipata wakati ile wa nataka mrudi ujanani, unaona? Umwambie unampenda. Si umesema nakupenda? Yeye akwambie, mwambiane maneno matamu. Mpromisiane kitu. Na wapatia dakika tu mbili nitoke niende pale. Hata sitaki kusikiza mimi venye mtakuwa mnaambiana.
Yeah.
Na hata ikibidi umhug, hug your wife.
Yeah.
Dunia ione, unaona? Wale wakubwa wetu waone ni kweli hawa watu si uongo.
Si uongo.
Asante. Ambianeni wakati ni wenu.
Sasa unaona mimi vile tulikuwa tunapendana kutoka kitambo mpaka saa hii.
Yeah. Yeah. Mungu ametuweka mpaka hapa. Pole.
Mungu ametuweka, tumefanya kazi mingi. Sasa hata kazi ingine nataka tutafute.
Amen.
Tufanye kazi mzuri.
Pia mimi nakupenda sana kwa roho yangu yote.
Hata mimi nakupenda.
Mahali tumefika ni Mungu.
Ni Mungu.
Yeah.
Hata mimi nakupenda sana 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 zaidi.
Mimi nilisema sitawahi kuacha, hata saa hii niko na wewe na tutaendelea.
Hata nikienda.
Kile kitatufanya tuachane ni kifo tu.
Ni kifo.
Ni kifo tu.
Itatu separate.
Na hiyo ni mambo ya Mungu.
Yeah.
Tukae pamoja, tuzae watoto wengine, tuongeze wengine.
Amen.
Na hata mimi nakupenda sana zaidi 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 zaidi.
Nakupenda sana. Sana sana.
Na tujaribu tuongeze kama mtoto kingine kama tuwe na watatu.
Kingine kamoja. Yeah.
Mungu atatubariki.
Atatubariki.
Hata hii nyumba kama hii tuweza jenga.
Yeah. Tutajenga, Mungu atatupea.
Tutajenga, Mungu akitujalia tutajenga mpaka nyumba kama hii.
Tukiendelea hivyo tunaendelea, Mungu atatupatia.
Mungu atatupatia pesa.
Yeah.
Na tuseme mambo yote ni ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Ya Mungu. Tusikuje kusikia ati hii ilienda hivi vile tulikuwa Mi kwako hapana, mimi kwangu niko sawa.
Hii hapana, kwangu labda nisikie kwako. Pia kwangu.
Mi niko sawa, hata wewe uko sawa.
Niko sawa kabisa.
Kwa saa ile tulisema tuachie wazazi tukuje tukae pamoja. Hiyo ndio maneno Mungu Ya ukweli.
Ya ukweli. Yeah. Tutaishi kuendelea hivyo, tutaishi kupendana.
Tupendane kama vile tulikuwa tunapendana kutoka kitambo.
Yeah.
Toka wakati tulikuwa shule. Unaona tulianza na tukiwa primary, Saa hii tuko hapa.
Tulianza tukiwa primary, imagine, na saa hii tuko hapa. Mambo ya Mungu hujui wewe.
Mambo ya Mungu.
Yeah.
Sasa tunaendelea hivyo, Mungu akitujalia mpaka hii nyumba kama hii sisi Tutanunua, tutakuwa tunaenda na Hatutakuwa tunaenda na miguu hivi.
Hata gari tutanunua. Yeah. Bora tu ni kuweka imani kwa Mungu. Hai, hapana.
Tutakuwa tunaendesha gari yetu.
Yeah.
Ikifika Disemba tutakuwa tunaenda na gari yetu.
Yeah.
Na Mungu atatubariki.
Mungu atatubariki.
Watoto kwesa wasome.
Bado hamjamaliza kuambiana.
Bado watu wakiwa wamependana, wacha tuongee bana.
Sawa sawa sawa.
Ama unamtaka?
Ni wako.
Huyu ni wangu wewe.
Wewe, my dear, acha yako.
Ukicheza huyu ni wangu.
My dear wewe, aki my dear.
Unasikia? Tuko sawa, huyu ni wangu.
Wa milele.
Wa milele.
So, asanteni, mmeambiana maneno. Amekwambia maneno matamu
Kabisa.
Kabisa.
Na wewe umeapia amekwambia.
Yake.
Sawa. Sasa tunaenda hiyo stage nyingine. Hiyo stage nyingine inakuanga sasa kuconfirm ile mambo yote mmetuambia ni kweli. Si mmetuambia mnapendana, mkatuambia mtawahi achana, mkatuambia hujawahi cheat, hujawahi kuwa na bibi namba 2 labda, ama uko na kashukua mahali.
Ah, sina. Ni huyu tu.
Unaona? Nataka hivi sasa, hiyo stage nyingine inakuanga aje? Kuconfirm. Kuconfirm kama ni ukweli, ni ukweli. Na tutaconfirm aje? Na kuangalia simu zenu. Wewe unipe simu yako na yeye anipe simu yake.
Hey, my dear, hapana
Tu confirm.
Ai, hapana, hapana, wacha tumpatie simu.
we. We, hapana mambo ikifika mambo ya simu.
Wacha tumpatie.
Ai.
Ndio pesa itoke.
Ndio pesa itoke.
Ai, simu unajua kuna ambi yangu my dear.
Tuko na kwesa haja hata ikiwa ni siri, bora ni pesa.
Unajuanga simu ni siri ya mtu we. Ai, hapana. Hapana my dear.
Shika simu, bora ni
Ikifika hapo hapana.
Nipe yako, kwanza nipe yako.
pesa. Bora ni pesa.
Hapana my dear.
Kuna simu kali mzee.
Pesa ndio pesa. Patie simu yako.
Hapana.
Madam, nipe simu, pesa ziingie.
Patie pesa.
Sasa hii ndio inakuanga ile part ya kuconfirm. Tukisha confirm tujue ukweli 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 kabisa. Hii ni familia.
Huwezi peana simu, huwezi peana pesa bila kuconfirm na simu.
Hapana, serikali nini wakubwa wetu hata ruhusu.
Lazima.
Hiyo ni process. Si pia si
Ai, ikifika mambo na yangu
Umpatie,
tumeajiriwa.
imezima.
leta hiyo simu.
Oh, yaki msikose, msikose,
Imezima yangu.
Leta hiyo simu.
usikose nipewe hii 1000.
Bora ni pesa.
Hapana.
10,000 sio kitu kidogo.
Ai, hapana. Twende mahali tulikuwa tunaenda, hata tunachelewa haki.
Hapana, leta simu, leta simu, leta simu wewe.
Ai, hapana, hapana. Hebu tuende.
Haya, sasa wewe kuja, wewe kuja.
Tuende, ni tuende.
Leta simu.
Mimi nitaenda mzee kama hamtaki 10,000.
Tuende ikifika hapo, unajua unaweza, we, unajua ni wakora wewe.
Leta. Hapana, sio wakora.
Ai, hapana, sitaki.
Huyu ni mtoto mdogo, ukisikia hivyo leta simu.
Naweza kuibia kwa kamera.
Ikifika na mambo na simu wewe hujui.
Naweza kuibia kwa kamera.
Wewe hujui, hebu chukua simu yako tuende.
Naweza kuibia.
Leta simu.
Ai, hapana. Hapana.
Yeah.
We tuende.
Leta simu wewe.
Chukua simu yako tuende.
10,000, 10,000 sio pesa kidogo.
Hapana, hapana.
Haya.
Hata nimeongeza mbili, imagine
Ikifika mambo na simu.
Hata ameongeza mbili.
hata imefika 12,000.
12,000.
Hapana.
Tafuta kitu leta simu.
Tuende. Twende mahali tulikuwa tunaenda wewe.
Leta simu wewe.
Turu twende. Haya.
Aya, ya, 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 ya. Oya hawa.
Kuja twende.
Si mwambie bibi yako anipee simu.
Si
Ni yeye
Wewe leta simu.
kuja twende.
Wewe unasema utakosa pesa.
atafanya ukose.
Kuja twende.
Leta simu, wacha kufanya hivyo. Leta simu. 12,000 sio kitu kidogo.
Imezima.
Leta, nitakuonyesha pia.
Nimekwambia imezima.
Tuko na nini ya charging pale. Inaitwa ile
Imezima.
Leta, mpatie simu.
nini power bank. Tupee simu.
Hapana. Hapana.
Ama kuna kitu naficha.
Kwani iko na kitu unaficha?
Hakuna kitu naficha mimi.
Basi leta, leta simu. Ikiwa hakuna kitu unaficha, hata ikiwa ni siri ya mtu.
Lakini mambo na simu, simu ni siri ya mtu. Hai, mnataka kuangalia nini?
Leta, leta simu.
Una confirm nini sasa?
Leta simu.
Nipe tu simu.
Hai, hapana.
Mpatie simu.
Ndio pesa ziingie.
Sio pesa sitoke. 12,000 sio kitu kidogo.
12,000. 12,000 man.
Leta simu.
Hapana.
Leta simu.
Na wewe achana na simu wewe.
Leta simu wewe.
Mzee, kwani unapigangwa na bibi?
Leta simu, shika.
Una. Yes.
Saa hii kuna simu sasa.
Madam, kwa nini unaficha simu?
Kwa nini unaficha kwa nini?
Ama unajua kuna option nyingine. Ama kuna kitu unaficha hapa. Uongee ukweli.
Kwani iko na kitu unaficha?
Hakuna.
Na bora.
Kuna kitu unaficha.
Hakuna kitu
Unahitaji hizo 12,000.
nahitaji. Lakini unajua simu ni siri ya mtu.
Wewe unazihitaji.
Na ndio nimekuwa nimekupatia.
Na sasa situangalie hii simu. Sasa hii simu kuna mahali tunawekanga. Inaitangwa ni machine inaitwa anti delete code. Hiyo inatoanga zile message zote ushaifuta.
Siko hapa.
Hata kama umewahi futa inarudishanga hizo, ina retrieve hizo message zote.
Zote. Oh.
Unajua kuna maovu inafanyikaga kwa simu, mtu anafuta ndio isionekane.
Anafuliza.
So nikiweka kwa hiyo machine
Itakuonesha mambo yote.
yote 1 month, nilikuwa naomba niweke hizi simu zenu dakika tu 5. Nikuje sasa tu confirm, tuone kama bibi yako ako na mtu mwingine, tuone kama uko na kashungwa.
Kama niko na chungwa.
Tukiona mambo iko sawa, si mimi, si hata serikali, si hata nini ndio ile mashini naona 12,000 zingie hapo hapo.
Inaingia mara hiyo hapo hapo.
Na hapo ndipo ama umelipa rent wewe.
Sasa sijalipa hata tunangojea hii mwezi.
Na mnakataa pesa mama.
Unakataa helo toa.
Director, hebu niwekee hii.
12,000.
Na pale kuna kasichana karembo. Umekaona?
Wapi?
Kwa tumeenda, unajua hii mambo na simu nayo
Kako pale.
Acha pesa,
Niwekee ya 2
haitaharibu.
pesa ndio tunataka pesa.
months.
Pesa ndio uhai.
Niwekee ya 2 months.
Pesa ndio uhai.
Yes. So sasa before amalize hiyo mambo yenye anafanya hizo simu, pia ningetaka kuwauliza maoni yenu ama mki wishes mungetaka after 10 years kutoka leo munajiona wapi? After 10 years kutoka saa hii unajiona wapi? Unaona mtakuwa wapi? Unaona ni step gani utakuwa ume make it in life?
Sasa vile tunaona ni kama kujenga hii kama hii nyumba.
Kujenga nyumba kama hii in 10 years.
Hii na niwe na niwe naendesha gari yangu.
We ni fundi, ni wewe utasimamia hiyo mjengo na ukuwe na kagari kako.
Hiyo mjengo.
May it be so. Mungu abariki. Na wewe mam, nikuulize, miaka 10 ijayo from now, mkiwa na bwanako, wewe unaona mtakuwa mumefika mpaka wapi?
Yeah. Tutakuwa venye amesema tu, tutakuwa tumejenga nyumba. Hata saa hii wakati umetuambia tuwaswe pamoja hapa tukiongea, nikamwambia mpaka gari naona tukinunua.
Mambo? Amen.
Yeah.
Amen. Hiyo wanasemaga we should always dream big. Unaona? Tunafaa kila wakati tuna aim makubwa.
Na makubwa mara.
Tuna hata mimi na 10 years to come, mimi naona pia mimi nafaa nikuwe hata naendesha hata kama ni pikipiki.
Pikipiki yako.
Unaona?
Kwa hiyo mtoto mdogo sasa yeye tafuta gari.
Pikipiki nikuwe pia na ningetaka pia after 10 years nikuwe navaa suti. After 10 years naweza taka pia nikuwe na niko na bibi. Unaona miaka inasonga.
Bado miaka inaenda.
Kila mtu ako na nini na maono yake, na nimefurahia kusikia nyinyi mna aim kukuwa na gari, kukuwa na nyumba, na si huwa zinatoka kwa Mungu.
Ana target ile. Ni bora kwa Mungu.
By the way, nyinyi ni watu wa Mungu ama mumeokoka?
Tumeokoka.
Tumeokoka.
Amen, amen.
Yeah.
Acheni tugoje director akifanya nini. Na sasa ikifika hapo nakaanga hapa katikati. Sasa hapo unakaanga hapa katikati, unakaa hii side na mimi nakaa hii side. Unaona? Juu ile maswali yenye nitakuwa nauliza huyu na huyu. Na sitaki muwasiliane. Sitaki muambiane vile mtasema. So nataka nikae hapa katikati.
Hapo.
Hapa katikati. Si hapo itakuwa sawa? Before hizo si. Oh, ziko sawa? Ziko sawa. Si uliona hii inahakikisha kuliko ile version nyingine. Ile ya Japan.
Na ulitoa wapi hizi?
Hii wacha mambo, usizoom, usizoom. Asante. Simu zenu ndio hizi. Yako ni gani? Kwa hizi simu mbili.
Yangu ni hii.
Yako ni hii, yako ni hii, si ndio?
Yeah.
Nataka tutaanza na ya nani?
Tuanze na ya mzee.
Anza na yangu.
Tuanze na ya mzee.
Yeah.
Sawa. Na si ndio hii ya mzee?
Ndio.
Mzee, uko na simu kali sana by the way. Kali sana.
Hii ndio simu kali.
Si ndio naona hiyo 5S. Kali sana. Mzee ana operate machine. Niwekee nini? Niwekee fingerprint ama uchore pattern, chora hiyo pattern. Na before tuende, nauliza swali hii tena. Una cheat bibi yako? Yaani uko na bibi mwingine ama uko na kamtu kengine hapo kando?
Sina mtu mwingine mimi.
Sawa. Ushaweka. Ndio hii. Tunaanzanga upande wa nini? Wa messages.
Wa messages.
Messages. Tunaona mnatumania nani message, nani mnachat na yeye pale. Labda uko na kamtu pale unatumiaga pesa. Unaona? So tuanze upande wa messages. Mtu anakaribianga hapa, ikifika hii masaa unakaribia pia wewe unaja, by the way unashikanga simu yake. Unashika simu yake?
Kanga.
Simu yake. So unaiangalianga.
Yeah.
Kwa hivyo hata si big deal ati unaishikanga tu, hata unajua pattern yake.
Yeah.
Sawa. Acha leo nikusaidie kuangalia venye unaangalianga. Messages. Naona Cooperative Bank. Wa Charity, I tried to call you. M-Pesa. Airtel. Nyo. Nyambura. Sis, Nyambura sis. Ah, na kwa sister anaitwa Nyambura si Nyambura. Kwa sister anaitwa Nyambura.
Yeah, kuna yeye.
Oh. Messages sioni, sio simu yake messages si mingi. Kama mzee hapendi kuchat chat.
Ah, mimi sitaki hiyo.
Twende kwa WhatsApp. Chora. Unaficha nini WhatsApp mzee, uko na pattern ya WhatsApp? Sinafaa ikuwe hivyo, ikuwe hivyo. Ama hata wewe yako
Tunafaa tuangalie.
Tunafaa tuangalie, si ndio? Sawa, iko sawa. Naona group inaanza na group ya Gym Tech. Ah, ti gym. Technologies and Architect. Oh, hii ni nini ya mafundi? Naona ni mapicha za manyumba.
Na huyu Karo hapa.
Hebu tuone. Na huyu Karo, Karo ni nani?
Hiyo alikuwa neighbor yetu huko Gicagi. Hamjui, mkumbuki?
Oh, ni yule Karo.
Hebu tuingie tuone hata kama ni neighbor. Unajua neighbor pia anaangalianga. We.
Yule Karo na hapo chini.
Muna chat na Kikuyu, anamwambia ndwakiurire muno muthuri. Hiyo ni kumaanisha Ulipotea sana mzee.
Nimepotea sana.
Unajua kuna wakubwa pale. Kuna watano wanakuanga Wajaluo. Na kuna mmoja Mkisii.
Mkisii.
So sasa vile umeandika hivyo lazima ni translate. So ndwakiurire muno muthuri. Hiyo ni kumaanisha wakubwa wetu, hiyo ni kumaanisha umepotea sana mzee. So ukamwandikia akakwambia aje? Ukamwambia aje, ndĩrĩ o itũra no kũhorera mwana witũ. Hiyo ni kumaanisha niko mtaa, ni kutulia tu mtoto wetu.
Nimetulia.
Kutoka hapo akamwekea kale ka emoji kanini kaiva. Si unaona hakuna kitu kingine kwa hiyo chat. Aha, tutatoka kwa huyo. Tunaenda kwa nani? Waithaka Spare. Waithaka Spare ni nani?
Hiyo ni fundi anakuwaga wa kuuza spare parts.
Sinaweza fungua, naweza confirm sababu lazima tu confirm.
Hiyo ni kama hardware.
Confirmation, si ndio?
Ni hardware huyo. Anauzaga vitu.
Waithaka Spare. So ni wheelbarrow sijui nini. Oh, ulikuwa unamuuliza wheelbarrow ni how much? Hii how much?
Simiti nikitaka na hii naenda kwake.
Sawa sawa. Aha. Kutoka hapo hii ni group. Una chattingi mpaka na Meta AI.
Zote zote zote.
Mzee wewe ni don't come wewe.
Nuze.com.
Aha, Wajeri, Wajeri nani?
Wajeri, si unamjua Wajeri?
Wanjeri mgani huyo?
Wajeri yule wa nini?
Elezea vizuri.
Wajeri humjui, humkumbuki yule analishaga ng'ombe na hapo chini.
Kama mjui
Hapo kwa susu yetu hapo.
Oh. Yeah.
Oh, hata ni mzee.
Huyo anaitwa Wambui.
Wambui hapana.
Acha tuangalie.
Wanjeri. Mwenye jina lake ni Wambui. Oh.
Lakini
Acha tuangalie tuone venye mnaambiana na yeye. Namna gani? Salama aje kazi, si hata uni organizie huko hata ya mkono. Kamwambia mimi hata nimekuwa siku 4 narauka leba narudi. Leo ilikuwa siku ya 4 Mimi hata naona nikirudi ushago ndio museme maisha imenishida. Na unaandika frequent Kiswahili. Akasema Mungu hawezi kubali, ng'ang'ana ndugu yangu. Kumwambia sawa sawa. Kutoka hapo tunaenda kwa Joro. Joro nani?
Joro huyo anakuwaga fundi wa viatu. Hiyo ni fundi wa viatu.
Sana. Kwani huwa mchat na bibi yako? Juu sijaona message za bibi yako ama huwa mchat WhatsApp?
Ah, WhatsApp hapana.
Mnapigania simu?
Simu tu.
Tunapigania simu.
Sijaona message yako na bibi yako by the way hapa kwa WhatsApp. Ama wewe amekusave aje? Unakuwa umemsave aje huyu?
Huyu my dear.
Hebu tu kwa mfano, andika namba yako hapa. Mzee ni kama hana maneno mingi kwa WhatsApp.
Mimi maneno mingi.
Wakubwa wangu.
Unajua hii kazi hii yetu ya kujenga haikuwagi na huko niko huko juu, saa ingine simu iko
Amekusave my dear. My dear. Sawa. Acha tu search majina kama gani? Mzee anaweza searchiwa majina kama gani? Baby.
Baby.
Acha ni search. No results. Wife. Display wife. Au ni kwa chat unasema sitaweza kuingia, wife ni mgonjwa. Oh, kwa hiyo group bado hapo huwa mnapangia kazi zenu hapo.
Eh.
Unaona ukisema sitaweza kuingia, wife amegonjeka. Sioni wife ingine. Ni jina gani ingine tunaweza search hapa? My dear, hiyo yenye umemsave labda unaita wengine hivyo. Si ndio?
Sweetheart, sweetheart.
Sweetheart.
Yeah.
Sweetheart. Sweetheart. Kunayo. Lakini ni SWT. SWT. Sweetheart. Ai, hii namba ni ya nani? Ama ni yako?
Hiyo namba.
Iko kwa WhatsApp lakini haina chat.
Ina chat.
Haija chat yani. Hii namba ni yako.
Ni yangu hiyo.
Uko na mbili?
Niko na mbili.
Oh.
Yeah.
Basi uko hiyo ingine juu nimeona hiyo ingine amekusave my dear. So hii amekusave sweetheart. Mimi sioni kitu kwa simu ya mzee. Sijui tuende kwa call logs. Labda anapiganga sana, si ndio?
Eh, mimi kupiga napigaga sana.
Tuende kwa call logs tuone nani anapiga sana, anapigia nani sana. Wewe unapiganga nani sana? Ni bibi yako ama ni familia ama ni fundi?
Ah, bibi yangu, madhe wakiwa Gicagi na yale vijana tunafanyaga nao kazi.
Sawa, acha niingie.
Ama mwenye kazi ikiwa ni kama contract nimeshika hivyo, unajua lazima tuongee na yeye.
So naona Njoro, Spare, Wajeni, My dear, my dear, my dear. Kama ni wanapigia sana. Jim, kama hata kitu imenifurahisha ni eti nimeangalia kwa WhatsApp nikapata imesema no deleted messages. Kwa hivyo haja delete message for umeweka date ya how long? Umeweka ya 1 month, 2 months. Imagine 2 months haja delete message. Hiyo ndio imefanya nikuwe convinced na yeye. Sababu inaletanga hapo, inaleta maybe inaleta 12 conversation retrieved. Hapa imesema no retrieved message.
No retrieved messages.
Kwa hivyo kama huja delete mzee, iko sawa.
Mimi niko sawa.
Iko sawa side yako.
Eh.
Hug, hug bibi, hug bwanako. Si rahisi kupata mtu ambaye hakucheki.
Hey.
Yes.
Yes.
Sasa tunaingia upande wa simu ya nani?
Aya, bibi sasa.
Ya bibi, si ndio?
Eh.
Mambo? Uko salama? Hata mimi niko salama. Sawa, tunaingia side yake.
Eh.
Weka fingerprint. Weka pattern that is. Aha. Sawa, imefunguka hata umefungua na face. Before nianze niulize tena. Venye tu niliuliza mzee.
Eh.
Kuna unamcheza ama uko na mtu mwingine kando ya ndoa ama ushaifanya kitu mbaya kando ya ndoa?
Hapana.
Sikiza akikupromise.
Eh.
Ushawahi?
Sijawahi.
Sijawahi.
Hajawahi nipata.
Ni sawa hajawahi kupata, lakini ushawahi? Sababu hii simu itatoa mambo mingi sana. Kama ushawahi sema.
Sema.
Ushawahi?
Hapana.
Hujawahi. Sawa, tuingieni upande ni wa nini?
Ya bibi sasa.
Upande ni wa messages.
Messages.
Karibia sasa hapa ni wewe utakuwa unaangalia maneno.
Eh.
Tunaingia messages. Message ya kwanza kuingia ni M-Pesa. You have received 4,500 from John Katondi.
Ati?
Katondi. Inaweza kuwa ni ya biashara. Amesema anafanyaga biashara.
Hapana, ati John Katondi.
Katondi.
Hiyo si ni ya nini ile nilienda kununua mboga.
Hapana, hapana, John Katondi.
Mboga.
Hiyo sio Mkikuyu wewe.
Sokoni, ni ya sokoni ile ya kununua mboga.
Ai, hapana. Kwani anakutumia pesa na instead ya wewe umpatie pesa anakutumia wewe? Acha wako wewe.
Ah, mzee, pesa haina shida. Unajua labda ni ya biashara yake ama ni ya nani?
Biashara.
Si muelezee ni ya nani? Juu naona hata imeingia 4 minutes ago. Hiyo message 4 minutes ago. Ya pesa.
Tukiwa tu ay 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 ay.
Tukiwa hapa.
Hiyo nilikuwa nimemkopesa.
Tukiwa ati kumkopesa mbona?
Eh, akanirudishia.
Na unasema hakuna pesa na wewe unakopesa watu pesa wewe.
Akanirudishia, alinirudishia. Amenirudishia tu saa hii.
He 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 he.
Sawa, mark hiyo jina John Katondi. Tutaijua tu.
John Katondi. Na hiyo ni mkabila gani hiyo?
Ama goja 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 nikuonyeshe vile tutafanya. Acha tu search messages zake tuone kama ashaituma zingine.
Sijine.
Ama mnafanyaga biashara ama kuna ushaimkopesha tena na tena.
John Gatondi.
Yeah.
Ne. Na hiyo ni
Si mara ya kwanza. Huwa tunasaidiananga na yeye.
Acha niangalie, acha tu search.
Na ni mkabila gani hiyo?
Akinisaidia namsaidia.
Katondi ni
Gatondi hiyo ni sio ni mkabila ni Mkisii ama ni Gatondi?
Katondi sijui. Katondi.
Gatondi hiyo ni kabila gani wewe?
Acha tuangalie, tuandike hiyo jina. Tuone imetoa message ngapi za M-Pesa. Hata kama ni kukopeana naona. Ah, ya kwanza ilikuwa, acha tuende. Ya kwanza ilikuwa November last year.
November. Last.
Akamtumia 6500. Tulia, tuone ni ngapi. Kutoka hapo December date 12 akamtumia 4500.
December. We.
January date na kuna
Kwani ni kila mwezi?
Nakwambia hiyo ni ya biashara wewe.
Acha yako wewe, si ya
Huwa
goja.
biashara.
tunapeana, tunasaidiananga.
Hi hi hi.
January kwanza unaona ameliwekwa ngapi? 11,500.
11,000. Kwa hivyo ndio nakataa pesa hapa 11 12,000.
Tunasaidiananga.
Sio kusaidiana hivyo.
Tulia, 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 tulia.
Ai, wacha.
Nini?
Kwani usikii na wewe
Ai,
Ya pesa
aki mzee?
ai, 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 wewe.
hiyo si nini? Hiyo si conflict.
Wewe. Sasa nitaanza kuchunguza wewe. Hiyo after month.
Au kumbuki ile wakati nilikuambia?
Hapana, wewe nikikwambia uko na pesa saa ingine unasemaga hauna pesa.
Au kumbuki last week nikikuambia alinisaidia na nikanunua unga?
Ai, hapana.
Si nilifanya budget? Si mimi nilifanya budget?
Na bona wewe una mtu anakutu angalia ama anamtumiaga pesa.
Si ni mimi nilifanya budget kwa nyumba? Au kumbuki zile unga na mchele nilileta kwa nyumba na mafuta?
Hebu angalia ama anamtumia pesa.
Ai.
Nauliza mkiwa nyinyi wawili, hesabu yenu ya pesa mnawekanga wazi ama kila mtu ako na pesa yake?
Na nikamwambia
Pesa.
Mtu ako na pesa yake, mpesa kila mtu ako na pesa yake.
ako na pesa yake.
So nyinyi hamwekangi wazi ati venye mnasema maybe unakuja unamwambia husband niko na 4000.
Lakini hapa hapa sasa tukijua ako na
Nyinyi hamwekangi hivyo.
Mi nikipata pesa huwa nafanya budget kwa nyumba.
hizo.
Nakuta nikiwa nimefanya kila kitu, nimenunua kila kitu kwa nyumba.
He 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 he. We we.
Ni sawa, tuache na hiyo. Sawa, hizo ni messages. Acha tuangalie sasa kwa messages sasa zingine. Hiyo ni M-Pesa, tuache na M-Pesa. Airtel. Wayune. Wayune ni nani?
Ni mama mwenye huwa ananiletea nini nyanya.
Njia. Unaona venye amemwambia? Amemwambia zitaisha, make sure umenitumia pesa mbele ndio nikuchukulie mzigo. Alafu na yeye akamwambia utaniwekea kwa 2TS zitafika mpaka mahali niko.
Ya, oh. He. Ah, huyo uko sawa.
Sawa, huyo ni Wayune. Kutoka hapo. Apostle Joseph ni nani?
Apostle.
Joseph.
Ni wa kanisa yetu.
Kanisa gani?
Kanisa yenye naendanga.
Acha tusome. Naona.
Si wewe tunasemaga tunaenda kanisa.
Sio ulisema utaenda kanisa. Mimi saa ninaendanga. We unajua ninakwambia tuende kanisa na utakangi.
Apostle, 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 Apostle ndio unasemaga Friday na Sunday unachelewaga ukienda kwa Apostle.
Yeah, tunaendanga.
Hapana, hapana, usimjaji, acha tuone venye wanasema.
He.
Amemwambia cleanse yourself, Holy Communion ni next week.
He.
Utubu dhambi zako. Huyu akamwambia asante, nangoja kuula mwili wa Yesu Kristo. Akasema karibu. Alafu apostle akamwambia uje na familia yote.
He.
Huyu akamwambia tutakuja na watoto, ila bwanangu ni kichwa ngumu na mlevi, hawezi itikia kuja.
He.
Huyo nilimwachia Mungu, kuende venye kutaenda.
Ha, okay. He. Okay.
Oh,
Okay, unaenda kuambia Apostle ati mimi ni mlevi, ati mimi ni kichwa gumu wewe.
Sasa wewe nikikwambia tuende kanisa si unakataa.
Ai, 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 ndio bibi anatafuta sasa, anatafuta watoto ya kupeleka kufanya nini?
Tugoje.
Iya.
Na alikuwa anamkaribisha kanisa. Hiyo usichukulie personal sana.
Ai, hapana, na mbona hawezi akasema ati hata mimi niende.
Alisema wewe ulikataa.
Si hata nikiwa mtu, hata mtu akiwa mlevi, si bora aende kwa kanisa, aende aongee na Mungu.
Kama alikataa ningefanya aje? Si ulikataa? Saa ingine unakujanga Saturday ukiwa mlevi.
Acha tuone venye apostle. Ngoja. Hao kwanza pastors si wa kuaminika tu.
Yeah. Pastor sio watu wazuri hata kitu.
Si wote, acha tuone.
Kwanza acha nitachukua namba yake nitampigia.
So
Nimuulize una
Mpigie, mpigie.
akamwambia usijali, maisha yake yatarudi sawa. Shetani amemshika mateka. Huyu akamwambia umuombee sana. Akamwambia na kazi nyingine anaweza ama analala tu. Akasema hata sishindaniangi naye, tuko na miezi 2.
Ai, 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 ai.
Unaambia hadi apostle mko na miezi 2.
Sasa unamwambia ya kwa nini?
Wajua mnanifurahisha.
Ai, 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 ai.
Niulize kwani uko na miezi 2?
Hata miezi jana tulikuwaje? Na unasema miezi 2. Kama hata wewe ukumbuki.
Wewe mami, kwani hata kama ni pastors wanaambia kwa siri zingine?
Ai, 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 hata ikiwa ni pastor, sasa pastor.
Huyo ni pasta wa kanisa. Huwa
Unaenda kumwambia siri zetu wewe.
Mbona umwambie siri kama hizo hadi wewe ati miezi 2?
Eh?
najua huwa naombea kila mtu, hata kama ni hiyo mambo inabadilika.
He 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 he. Ha?
Ama ndio maana aliomba, si unasema jana.
He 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 he.
Ilikuwa hivyo, ilikuwa ni ukweli hiyo miezi 2 ama ni ulikuwa unadanganya pastor?
Sasa hata wewe sio wa kanisa. Ikiwa unaenda kudanganya pastor ati miezi 2, sasa hata akiniona kwa kanisa atasema huyu ana kazi anafanya. Eh? Na bado wewe na kwa roho yako unacheka unasema pastor nimemshika, wewe nitakuchunguza sasa.
Ngoja.
Eh?
Huyu pasta alicheka, unaona aliweka emoji za kucheka.
Eh, eh.
Yaani pasta instead ya kusaidia kwambia atakuombea, yeye alicheka. Yeye aliweka emoji za kucheka.
Alicheka.
Na wewe ukaendeleza na kucheka na hajachat tena.
Eh.
Ni sawa. Tutoke kwa hiyo. KCB 3. Huduma. Ulikuwa umepoteza ID, naona wakikwambia uende ID yako. Ulikuwa umepoteza ID yako?
Yeah.
Oh, ukareplace.
Yeah.
Nani mwingine? Tuende tu. So, upande messages hakuna zingine za watu binafsi.
Eh.
Ni hizo tu. Tuende kwa WhatsApp.
Enda kwa WhatsApp sasa.
Kwa WhatsApp tunaanza na GYD Women Association. Oh, hiyo ni ya kanisa ama ni nini? Naona umeweka.
Ni ya kanisa.
Naona seminar, sijui seminar date 12 to date 16. Registration fee 1000, it will cater for food. Sawa. Hiyo ni mambo ya kanisa. Tutoke hapo. Kuna Marwa. Marwa ni nani?
Maro.
Marwa ni mwanamke ama ni mwanaume?
Ni mwanamke.
Ni nani?
Huwa tunaenda na yeye kanisani.
Naweza ingia kwa chat zake tafadhali, ni confirm.
Sawa.
Marwa anamwambia uliona walinitoa kiongozi wa mama wakaweka Wastera, tutaona venye kutaenda. Wastera na venye anakuanga na mdomo mingi, atawezana kweli na wamama? Yeah. Wewe ukamwambia hata mimi nilidhani ni wewe utarudishwa, lakini usijali. Yeah, mnasengenya mambo ya kanisa na Marwa. Akasema mimi hata hizo semina sitakuwa nazienda, acha ifike hapo. Kama mwaka mzima naweza wasaidia hivyo, halafu waone nimefanya kazi zero, acha wafanye. Ukamwambia usishindanie na wao, kazi isonge mbele. Sawa. Kutoka hapo kuna Kimeu. Kimeu ni nani?
Kimeu.
Kimeu ni nani?
Kimeu huwa ananiletea nini? Cabbage.
Kwani nakuaga na watu wengi Kimeu sasa na hiyo kakudo. Na inaita kakudo.
Katondi, sijui Katondi, sijui.
Katondu. Kwani wanakuaga wengi aje?
Wanakuanga wengi. Unajua huwezi letewa na mtu mmoja.
He he he. We, nataka kuwajua wao.
Acha tuingie kwa messages za Kimeu tuone venye Kimeu mnaambiana. Messages alianza na save hiyo namba. Ni Kimeu aliandikia huyu save hiyo namba. Kamwambia ni nani? Kamwambia Kimeu. Kamwambia oh, tumemalizana aje?
Kimeu akamwambia ikipatikana 3000 itaweza, but kwa sasa spinach ziko na bei. Heri uingie kwa cabbage na sukuma. Spinach weka kando kiasi. Ukitaka pia naweza mix na vienyeji. Huyo akamwambia usiweke kienyeji, huku hapendi vienyeji. Heri uweke mboga mingi. Ehe. Endelee. Kimeu akamwambia na huyo ambaye alikuja kushikilia pikipiki ndiye bwanako? Huyu akasema mimi sina bwana.
Ai, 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 hata umenikana.
Akasema mimi sina bwana, bwana ni Bwana Yesu. Nasikia venye huyu anasema. Ana bwana ako tu na Bwana Yesu.
Bwana ni Bwana Yesu, sio mimi.
Akamwambia sikia Kimeu ati I thought ni hako kama mwanaume niona kamekonda kama kamemeza uzi.
Bwana, kwa hivyo Ai, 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 ai.
Akamwambia that's not my type, na wewe ulinibeba vibaya hapo. Akamwambia never mind. Ehe. After some days inaonekana hiyo ilikuwa date 16. Date 19 Kimeu akamwambia nakuja kukuletea leo ndio nafika. Akamwambia stock bado haijaisha, lakini unaweza kuja nikuone tu.
Kwa hivyo ni mtu unapenda hata kuliko mimi. Hiyo Kimeu. Hiya, nitaenda kukaa na yeye.
Mama, kwa nini uko flirting hivyo kwa wanaume wote? Yaani kila wanaume ni kama yani unacheka cheka na wao hivyo.
Hai, hapana, huyo tu ni customer tu.
Ni customer.
Ni customer.
Mbona uliruka huyu?
Na mbona unasema ati huna bwana? Ati bwana ni Mungu sijui nini. We nitaanza kukuzungusha.
Leteni simu yangu, mmeanza mambo mingi.
Tulia, tulia.
He.
Bana.
Sasa ni mambo gani ameanza huyu? Na hata hatujaenda.
Sasa nikijua ukweli ni mbaya. Acha nijue siri mingi. Toa, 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 endelee, tuendelee.
We.
Tuendelee. Hiyo ataenda kunipatia tukifika huko.
Leteni simu.
Bwana ni Bwana Yesu.
Sasa hiyo pesa sitaki
Ngoja.
Hapana.
sasa, sitaki hiyo pesa.
Aha.
Hapana. Hapana, tujue mambo yote yote yote.
Kuna huyu, kuna Johnny.
Johnny. Kwani hana ai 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 ai.
Hebu. Kwanza unaona ameandikwa Johnny Qatar.
Lete simu wewe, lete simu.
Ngoja,
Johnny Qatar.
Ah, lete simu niende.
Johnny Qatar. Na ile jina ilikuwa inatoa John, si ndio?
John.
Ngoja tuone, kuna kitu nimefikiria hapa. Kaa hapo. Hata ona kuja. Uone.
Hai, leteni simu.
Wacha.
Tulia hapo, simama hapo, kuja hapo.
Tulia hapo nione. Yangu umeangalia.
Kuja hapo. Unaona, mzee hebu come hapa. Na usitufuate, kaa hapo. Hapa kuna maneno. Si pale uliona ametumia 4500. Huyu Johnny amemwambia have you received? Nimetuma 4500. Hiyo ni ya fare itakufikisha. Make sure umechukua mingi. Hebu tuende huku juu. Tuone. Na wamechat mingi. Nini? Kaa hapo. Kuja, kuja. Kaa hapo usitufuate.
We.
Unaona?
Leteni simu niende sasa.
Goja, kaa hapo. Unaona? Jamii na wamechat mingi. Aha. Akamwambia hapa ndo I sent you 15,000. Kuja.
Wacha kaa hapo, kaa hapo nijue.
Kaa hapo. Kaa hapo. Hebu come, kuja hapa. Na usitufuate tena.
Usitufuate.
Pesa ngapi?
We, goja, goja.
Nimekwambia. Kuja hapa. Mwambie, hebu mwambie usitufuate hapa.
We, usitufuate.
Unasikia? Alimwambia I've sent you 15,000.
15,000. We, enda kaa hapo.
Tulia.
Nipe simu ni.
Wacha, wacha tujue mambo mingi ya simu.
Mama, siwache mambo mingi.
Wacha kaa hapo.
Situlie huko. Unaona venye amemwambia? Kaa nayo simu yako. Hiyo yako tushamalizana nayo. Akamwambia I've sent you 15,000. Huyu akasema nimepokea, lakini the pain it's more than 15,000.
We.
Tulipatana na wewe nikiwa mzima wa afya.
Hapana, hapana, lete simu.
Ai, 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 ai.
Kuja.
Acha nichukue simu wewe niende.
Ngoja.
We, enda ukae hapo niambie maneno wewe,
Lete simu.
Tulia.
wacha.
Hai, hapana.
Tulia. Hey,
Unasikia?
Nipe simu.
ai, ai, ai.
Anasema tulipatana na wewe nikiwa mzima wa afya.
Nipe simu niende wewe.
Hapana.
Ah, nipe simu.
He, he, he.
Sasa unaona maneno umeleta wewe, ndivyo nilikuwa naambia.
Akamwambia na nilijaribu kukuambia utumie
Sasa tuangalie.
Hii pesa ni ya nini unangojea na
CV. Goja, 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 goja.
Wacha tujue mambo mingi ya simu.
wewe?
Wacha.
Madam, wache mambo mingi na uende ukae pale.
Enda ukae pale.
Ende ukae pale madam.
Nipe simu niende nikae pale.
Ende ukae pale.
Hapana, nijue huyo ni nani wacha nijue.
Kaa pale. Kuja mzee, kuja mzee. Nasikia anamwambia ati the pain it's more than 15,000. Tulipatana na wewe nikiwa mzima wa nini? Wa afya.
Afya.
Sasa hivi nimeanza kutumia madawa. Bwanangu akijua nimeathiriwa na ukimwi atafanya nini?
Ah, lete simu.
Sasa huyu atatoroka kwangu.
Goja.
Goja. Mzee. Mzee, wewe sijui kama umesikia kitu imeandikwa hapa.
Ati ameanza kukunywa dawa. Ai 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 ai. Hiyo maneno hiyo utaenda kwake sasa.
Lete simu.
Sasa mimi nigojeke muende mkae na wewe na yeye huko. Hata kwa nyumba usiingie leo. Hata kwa nyumba usiingie.
We.
Nipe simu ni.
Eh?
Akamwambia I didn't know, singefanya hivyo nikitaka. Pia mimi nilijua ile wakati tulipima
Ai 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 ai.
Wewe lete simu niende.
pamoja.
Usimpatie.
Kamwambia bora ufuate kunywa dose vizuri. Ngoja, ni nini? Bora ufuate kunywa dose
Aendelee
We,
vizuri,
akunywe.
toka toka wewe. Toka.
you will maintain your ears. Usijali, nitakuwa na wewe, I'll stand with you forever, na hakuna kitu ambacho
Nipe simu yangu niende nyumbani.
Ai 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 ai,
Lete simu.
kitatukosanisha.
hiyo maneno nimejua maneno mingi.
Na sasa maneno umeanza kuleta wewe.
Sasa ikiwa ni hivyo, hiyo maneno nimejua.
We
Juu nakunywaga dawa na mimi nianze hata mimi kukunywa.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu,
Niambie ukweli. Ungeniambia ukweli hata mimi nianze kukunywa.
mzee,
nipe simu.
He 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 he. Hata kwangu usiingie leo. Usiingie leo. Unasikia? Uende ukakunywa dawa na huyo. Unasikia?
we
Sijagonjeka mimi, nimegonjeka wapi wewe?
We. Si unasema anasema ati mlikuwa we. Ndiye alikupotea huyo ugonjwa na mimi ukaniletea. Haya, very serious. Sikuwa najua hata unakuaga hivyo.
Sasa na mambo yenye umeanza kuleta.
He he he.
mzee,
Uende. Sitaki mambo yako. Uende kabisa. Na usikuja kwa nyumba. Uende kwa huyo.
mzee,
Eh? Hiyo ni mambo very serious. Eh?
nikuulize,
Eh? He he he. Huyu acha asikuje kwangu. Aende kabisa. Hata sasa mimi nitaanza kukunywa dawa.
hebu kuja nikuulize, hebu kama hivi, mara ya mwisho kupima ilikuwa lini?
Mara ya mwisho ya kupimwa, mara ya mwisho ya kupimwa kulikuwa January last year.
Twende hivi. January last year January.
January last year.
Na sasa unajua hiyo kitu ni serious. Hebu twende hivyo tukiongea. Unajua hiyo kitu ni serious.
Hiyo ni serious sana. Sana. Hata ndio nimeanza kukonda hivi.
Hiyo kitu ni serious.
Juu mimi situmiagi.
Hiyo kitu ni serious sana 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 sana.
Hii.
Sasa sijui nitakusaidiaje mzee.
Hai hai hai.
Mimi hata nimeogopa.
He he. Hata mimi nimesikia hata nitafeti. Sasa ndio nimeanza kukonda konda konda hivyo.
Tulia, tulia.
Hai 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 hai. We.
Tufanye hivi.
He.
Twende tufanye nini?
He. He.
Twende tufanye.
We, sasa nisaidie, nitafanyaje? Sasa kuenda ataenda na mimi nitafanyaje? Hata mimi nimestuka sasa. Eh?
Unaonaje tukienda tu confirm kwa tuende kwa daktari tu confirm itakuwaje?
Afadhali tuende. Tukiwa hii tuende juu mimi hata sasa hata ikiwa ni hivyo, hata mimi nianze kuzitumia. Eh?
Kai.
Hai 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 hai.
Kwa
He he he.
mzee, na huko unaona changes kwa huyu mama, maybe hujaiona hata hizo madawa kwa nyumba juu.
Sijaiona. Unajua sasa kuwa anafichaga mahali nisione. Hai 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 hai. Na kuna siku anaendaga after one month.
Si ndio nimeona hizo pesa, hata ukumbuki mpaka kwa M-Pesa tulipo search ni kama ni huyo John alikuwa anamtumia after one month anamtumia pesa.
Yeye ni huyo, sio mwingine. After one month.
After one month anamtumia pesa. After one month anamtumia pesa.
He, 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 he. Nimejua maneno mingi sana. Unajua simu yake mimi kuishika siishikagi.
We
Juu hata yangu sikumpatia hivi, haonagi kitu.
guy.
Yake hata kuisearch. Afadhali ikae hapo na kijana hiyo yake. Sasa nimejua sasa maisha imeanza zero.
Mzee.
Na vile nilikuwa na target mambo mingi. After 10 years. Sasa nitafanyaje? 10 years tutafikisha kweli? Eh?
Wewe. Mzee, hebu twende hivi.
Eh? Eh?
Tuone vile mambo itakuwa. Na sasa ameenda wapi?
Eh.
Ameenda nyumbani kwao.
Sasa ni kwangu asikuje. Ikiwa ni hivyo, aende akuje na huyo.
Sasa hata akikuja na yeye, hata anakuja na yeye afanye nini?
Akuje nimjue ni nani huyo ametuambukiza hiyo ugonjwa.
Utasaidika utasaidikaje?
Ai, yeye amefanya baya. Ai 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 ai.
Sasa unajua shida mzee ni wewe ulijiachilia kutopima.
Eh?
Inafaa unapima after every 3 months, after every 3 months.
Eh. Sasa unajua sasa kama ugonjwa wetu, sasa mimi nikienda nikikunywa na kaga hivyo.
Sasa kai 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 kai.
Sasa unaona? Eh? Hata hivyo anasema ati kukaa miezi miwili sijaikaa. Eh? Saa ingine nakujaga mimi nikiwa mlevi saa 3.
We
Naona news, mimi nalala. Sasa unaona hata mimi mambo ya madawa siwezi nikajua. He, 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 he.
Sawa.
Huyo ndiye anamtumiaga pesa. Ndio saa ingine anakuaga anajiriga. Yeah? Hey, after one month pesa. After one month.
Director, itabidi tumemalizia hapo juu mimi hata nimekosa maneno, man.
Twende na huyu mzae hivi. Manze, tafadhali manze.
Yeah.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.